Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Vyakula vyote vizuri vinavyotakiwa upate afya nzuri. Nataka mwanangu akizaliwa anatoka yani sijui nisemeje, yani unajua.
Nimeshakupa ruhusa muda wowote ule. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Unatafuta nini kwanza?
Subiri kwanza. Wewe umemleta nini?
Unatafuta nini hapa?
Wewe umemleta nini?
Subiri, subiri.
Subiri.
Unachotafuta hapa ni nini?
Hichi cha nini hichi?
Sophie.
Nini? Niache, unanifuata nini? Si ubaki na mambo yako, unanifuata nini mimi?
Ilivyofikia sasa hivi kuhusu maisha ya Ethan na mke wake Diana, yaani maisha ambayo hayaeleweki. Ethan hataki kusikia kiasi kwamba mzazi mwenzangu hata yule mjukuu wangu anavyomtesa. Sasa nilivyofikiria mimi nimeona nije kukuambia kwamba tukae na wale watoto tuongee nao, kwa sababu hali inavyoelekea naona hali sio nzuri.
Hivi Moza, umeshindwa kabisa kumuuliza Ethan kujua kitu gani kinachoendelea?
Yaani mimi nimejitahidi, lakini hanielewi. Tena hanielewi kabisa kabisa.
Basi atakuwa hana heshima?
Ndio maana nimeona nije hapa kukuambia, yani tuwaite tukae nao kama sisi wazazi. Tukae nao watoto wetu, tukae tujue kitu gani kinachowasibu mpaka wanafikia kwenye hali hiyo.
Mimi nimekuelewa na itabidi tufanye hivyo. Lakini sasa kwa ukijua wakija hapa, mimi nitaongea maneno makali sana. Kwa sababu sikio haliwezi kuzidi kichwa. Kwa nini Ethan asitusikilize sisi?
Kabisa.
Na kwa nini kwanza mimi nataka nijue chanzo cha ugomvi.
Ndio hapo sasa.
Nataka nijue chanzo cha ugomvi.
Yaani
Aidha inaweza kawa wanajua wenyewe wanatuficha. Mimi sijui kwa sababu haiwezekani.
mtu ukatae kabisa kabisa, mtu anamuomba samahani, kila njia anafanya, lakini anakataa moja kwa moja, tunashindwa kuelewa kabisa mimi.
Nimekuunga mkono. Waje hapa kama kweli wamezaliwa na wazazi wale na wanajitambua. Hasa Ethan, Diana mimi naona hana shida, lakini yule naye
Mambo. Asa mbona unanichomesha mahindi hapa? Mimi nimekaa na kusubiri uniletee hiyo master hiyo video. Sasa kama ulikuwa na ratiba nyingine si ungeniambia. Mimi nimekaa hapa nimeganda nikafikiri Dr. Lucas kashakulaghai mpaka na hiyo video yenyewe umempa. Kwa hiyo umechukua mpaka huko alipokuwa anakufanyia hayo mambo yake. Ndiyo, inaweza ikawa kazi nzuri. Sasa mimi nitajuaje wakati wewe mpaka saa hizi hujaniletea mimi nikaona? Nitasemaje kitu kizuri wakati sijakiona? Saa ngapi unaniletea hiyo video basi? Niambie wewe nikutafute mimi nikukute wapi ili nichukue, kwa sababu hiyo mimi ni ya muhimu sana. Oh. Wewe, mimi na Dr. Lucas tuna visa ambavyo sijui vitakuja kuisha lini, kwa sababu sasa mpaka saizi kashanivuruga sana yani. Ndio. Ndio maana nimerudi nyumbani. Sasa kumbe kwa kama ingekuwa kisa sio wewe unafikiri mimi ningerudije nyumbani? Dr. Lucas kaongea sio maneno gani ndugu yangu, mume wangu sio kasikia na hata sielewi nani kamwambia, sio alimfuata akamwambia, maana ashindwi. Kwamba mimi na yeye enzi hizo tulishaga tufanyaga mambo yetu, ndio mimi nimeachwa. Na hapo sijui utakuwa ndio umenielewa na utaelewa na umuhimu gani na hiyo video hapo. Ndio niambie mama, mimi nikukute pata ukiniambia uko Marekani nitakuja. Uko wapi? Nipe dakika 10 hapo mimi nakuja.
ukimuuliza sijui.
Ndio hivyo ananikatalia tu.
Sasa sijui, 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 sijui nini? Hujui nini? Hujui kitu gani? Mimi cha kufanya ni nini?
Diana nitamwambia mwenzako atakuja hapa.
Sawa sawa.
Wewe fanya iwezekanavyo Ethan aje hapa.
Sawa sawa.
Tukae wote hapa.
Sawa sawa.
Watuambie kinachoendelea.
Ni kitu gani mpaka wanafikia hivi?
Ni kitu gani? Kwa sababu Diana anasema hajui. Haya, kama hajui mwenye nyumba ni nani? Ni Ethan, si ndo mwanaume?
Ndio, ndio.
Atuambie kwa nini kuna ugomvi kati ya yeye na mke wake. Kwa sababu haiwezekani. Unajua Moza, ndoa ina mambo mengi.
Tena ina mambo mengi sana.
Wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo vijana wanaweza kawa sijui, lakini sijaelewa.
Najua. Yaani hawa vijana hawaelewi maisha.
Lakini cha msingi ni kwamba waje hapa tumalize moja kwa moja. Kwa sababu hata mimi siwezi nikapenda mwanangu ahangaike hivi, apate shida, ateseke hivi. Kwa ajili ya anashinda analia, siku zingine utakuta amefurahi, siku zingine utakuta kabisa yani hata kula hali.
Mtoto wao ndo kama hivyo.
Mimi siwezi Basi mwenzangu, mimi naona hakuna cha zaidi.
Kila wakati anamwaza mama yake. Sawa.
Kila kitu tumeshaongelea.
Ndio.
Naona tu ufanye hivyo.
Sawa, mimi nashukuru mzazi mwenzangu kwa kukubali hili swala nilokuletea hapa. Tena nashukuru sana na nitajitahidi niwe na Ethan ili tukae nao. Sawa baba.
Huyu Sheila mbona apokei simu sasa?
Hata ingekuwa mimi singepokea.
Wewe wewe una akili timamu.
Na akili timamu tena zilizotimia full kichwani 100%.
Kwa hiyo unaona Sheila asipopokea simu yangu mimi ndio vizuri.
Ndio vizuri hivi. Kwa nini usitoke kama mtu apokee unapiga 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 simu haipatikani, simu haipatikani. Mfuate kwao.
Cha kwanza kabisa nakusubiri wewe siku yako na uje kupenda. Umeelewa? Ujui maana ya kupenda, yaani ukampenda mtu na lingio. Alafu cha pili sasa mimi nyumbani kwao nikatafute nini? Mimi sikujui nyumbani kwao.
Eh?
Nashangaa nini sasa?
Yewomi. Yaani katika maajabu saba ya dunia unaacha unaweka pembeni, hii ni ajabu la 8. Brayo uko na mwanamke siku zote wewe hujui nyumbani kwake. Anakuja tu yeye hapa, wewe hujui nyumbani kwake.
Sasa wewe hebu ngoja nikuulize maswali madogo madogo kidogo. Wewe unategemea mimi ningefanyaje sasa?
Sio ungefanyaje? Unatakiwa upajue nyumbani kwake. Kwa mfano Sheila leo hatujui amepata tatizo gani au yuko anafanya nini, au akija hapa akifanya tukio lolote hatujui pa kumtafutia. Eh baba.
Mungu kila ndo alikuwa anajua nyumbani kwake.
Kila kitu Mgukila, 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 Mgukila leo hayupo.
Mimi umeniweka hapa, nimekaa toka saa ngapi na kusubiria wewe? Sijatoka hapa. Hebu ifike hatua basi uwe ifike hatua basi wewe uwe unaniwazia na mimi. Mimi nimekaa hapa muda wote na kusubiri wewe. Ya. Wewe umeniambia nikusubiri hapa ili uje tuje tuzungumze. Mpaka sasa hivi hujafika. Kwa nini unanifanyia hivyo? Pamela, nisikilize. Unajua kama mimi ninafanya haya yote kwa sababu yako wewe. Unajua hicho kitu? Umenituma nifanye kazi yako, nilikukubalia kwa sababu nilijua una uhitaji maalum, ndio maana nilifanya ile kazi. Mimi hicho kitu nishaacha kufanya siku nyingi. Kila mtu anajua nimeshaachana na hiyo biashara, sifanyi tena biashara kutoa watu mimba.
Mimi nimefanya kwa sababu ya uhitaji wako, umenilalamikia upo shule, upo nini, si unataka kwenda shule, matatizo, nikafanya kwa kusaidia. Sasa kwa nini wewe unashindwa kunielewa mimi? Hii ni kuharibiana taaluma, kwa sababu hicho nilichokifanya nimefanya kwa kukusaidia wewe. Yaani unachotakiwa kufahamu ni kwamba mimi nimefanya kwa ajili ya kukusaidia wewe na sijafanya kwa ajili ya kwamba nilikuwa na shida na pesa au nilikuwa na shida na kitu gani. Hapana, kwa kukusaidia, kwa sababu ulikuja ukalalamika, nikaamua nifanye. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? No, inanilazimu kukulaumu kwa sababu uchunguzi niliofanya nimegundua wazi kwamba wewe ile video umeshaipeleka sehemu ambazo si husika. Kwa sababu nimeitwa na baadhi ya watu, nimekaa nao chini, nilisema ni kwa sababu wana mapenzi na mimi, wamejaribu kunielezea kwa nini wewe unafanya vitu kama hivyo. Kwa mfano mimi ningeamua kukataa nisifanye hicho ambacho ulikuwa unataka, ungemlaumu nani? Kweli nyie binadamu hamthaminiki nyie. Kwa sababu nimefanya kwa mapenzi, lakini sasa hivi amekuja kugeuka, imekuwa ni tatizo kwangu. Kwa nini unafanya hivyo? Okay basi, sasa tumalize tu, wewe njoo tuje tukutane hapa tuzungumze. Sasa unakosea, lakini mimi nakwambia ukweli, unakosea. Wewe njoo, tutakuja tutazungumza. Haya. Usinidanganye sasa, yani ufanye kitu ambacho kama tunavyokubaliana. Maana toka asubuhi umeniweka hapa unakuja, hujaja. Na sasa hivi tena unaweza ukaniambia unakuja na usije tena. Maana yake nini? Halo.
Mr. Hanif? Yes. Nimepata email yako. Ndio.
Yaani wewe Belinda.
No problem. Tutawasiliana
Nimechoka.
Eti unachoka?
Jumatatu nikifika ofisini.
Mbona ulikuwa unasema tuongeze tena?
Ndio.
Nishachoka mzako.
Sawa, sawa, no problem.
Sasa kwa Kinyarwanda unasema ndananiwe.
Asante.
Kwa Kinyarwanda unasema ndananiwe. Ndio nachoka.
Ndananiwe ndo nimechoka.
Jamani, naona hadi mmeshabadilisha kutoka kwenye costumes.
Ndio.
Vipi mwanangu, vipi kwenye kuogelea? Ana idea kweli?
Walienjoy.
Ana idea?
Anaingia. Sasa hivi anajijaribu.
Kweli?
Naweza.
Bado mwanangu, maji yanaua.
Bado. Hajui mwenzako.
Aha. Maji sio mchezo, ndio maana nalipia hizi classes hapa Kiota ili uweze kujifunza. Ila kwa sababu sasa hivi Nancy yupo, basi nadhani mambo yote yataenda sawa.
Na ukuwe unaogea pale pale. Pale ni kuonesha.
Usiende huku kurefu kwenye deep end, usiwe unaenda.
Lucas, kwani unakuwa na mahaba ya mahaba ya ipo bwana?
Yaani wewe, kwa nini unakuwa msumbufu hivi?
Shida yako wewe, usumbufu wangu una mahaba msisitizo sana. Yaani huna mahaba yale ambayo ni laini.
Bora msisitizo kuliko mbinuko. Kwa sababu yakianza kubinuka ni sarakasi ambazo huwezi kuzituliza.
Lucas bwana. Kwa hiyo leo kama kawaida.
Kawaida nini?
Sasa Lucas, ambacho uelewi nini?
Kwa hiyo wewe Keri, kwa hiyo wewe kwa akili yako umeshachukua kabisa kwenye akili yako kwamba yani huyu bwana kaoa wake wawili, kwa hiyo atakuwa anaenda zamu kule, anarudi zamu. Ndio kwa akili yako hiyo. Sasa wewe umepata?
Sijaziona bado.
Hebu ingia chumba cha nini? Chumba cha wageni hapo mara moja. Chukua. Yaani chukua hata ile nini ya kuchua.
Basi mkande kande, asije kuumia Lucas.
Ndio kazi ninayofanya hapa, mke wangu ameumia sana, ndio kazi ninayofanya hapa. Niletee tu hiyo dawa mara moja.
Aya poa.
Sawa eh?
Eh.
Anajitahidi lakini.
Anajitahidi.
Sawa sana. Kaone kwanza kama anajitahidi.
Twende tena.
Kwa leo inatosha.
Si umesema mnatoka? Belinda, kesho. Si ndio?
Vipi, waliwapatia zile coupons? Waliwapa eh?
Eh.
Zile tutazitumia next time tukija.
Eh.
Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa haina haja kulipia.
Ndio.
Ehe, mpya.
Mwambie si ulikula na chipsi?
Nakula na chips, nimefurahi, nimeogelea, nimebembea.
Nataka niwapitishe kwenye ice cream pale.
Ndio.
Alafu ndo turudi nyumbani. Pia si sawa? Kingine nini?
Hamna, tulienjoy tu.
Changamoto yoyote?
Na kesho nakuja.
Unapumzika, kesho jisomee, leo umerelax, kesho unajisomea, Jumatatu shule.
Kesho unapumzika, alafu Jumatatu unaenda shule. Si ndio?
Aya.
Kwa sababu najitahidi sana kutokumspoil. Unajua eh?
No. Hamna shida.
Sawa eh? Kwa hiyo tunaondoka.
Ndio.
Sawa? Mizigo yenu iko wapi? Au mshatanguliza kwenye gari?
Ndio.
Ah, basi twendeni. Ah.
Lucas, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Eh?
Natamani kupige kibao. Natamani sijui nikufanye nini.
Usinipiga utaniua.
Hivi mchezo unaoleta mchezo gani mshikaji wangu?
Lucas, nakupenda.
Unajua kama mimi na mke lakini.
Kwa hiyo
Au mambo ya kupendana ilishaisha mimi na wewe. Mbona unataka kuyaleta?
tufanye hivi. Wewe unipe mimi ninachokitaka. Sawa?
Swala la kukupa unachokitaka ukimaanisha nini?
Yaani ninavyokuwa nakuomba vitu vyangu wewe unanifanyia.
Na mimi nikikuomba vitu vyangu fanya.
Ah. Hapo sasa pagumu.
Wewe unataka vya kwako ukiomba ufanye, na mimi naomba vya kwangu.
Anakuja huyo.
Sandra.
Lucas bana.
Sandra. Sandra. Umepata? Basi ishamchua, tutamwekea maji ya moto baadaye, achana nayo. Nimegundua hiyo dawa pia haipo.
Wanaume ni waongo, nishawachoa.
Mungu wangu. Mwanaume yuko wapi? Carlos, pokea simu. Meseji ujibu. Mume wangu, pole.
Asante. Vipi?
Pole, safi. Jamani.
Hujalala mpaka saizi?
Wewe hapo na wasiwasi na wewe mume wangu umekaa hivyo umechelewa.
Si unajua mke wangu mambo ya kazini, yani kila nilipokuwa nataka kutoka wanaingia wageni, alafu tulikuwa na vikao leo kama vitatu hivi.
Ah. Pole bebi yangu.
Shapoa mke wangu.
Ila umeninanili mpaka saa hizi saa 8. Unajua mpaka nimeogopa nikasema umevamiwa au vipi?
Hata mimi nilikuwa na wasiwasi, nilijua utakuwa unanitafuta ndio maana nimewahi kurudi mapema.
Sasa ungenipigia hata simu na wewe.
Ah, si nimekwambia simu yangu imeisha chaji kabisa, alafu nimesahau kuchaji na vikao vile kwa vimenibana sana.
Pole mume wangu.
Sawa. Ila nafurahi.
Unafanya nini?
Sikutegemea kama unaweza kunielewa hivi.
Kazi. Yaani unajua nakuonea mpaka huruma ujue. Kazi zako.
Najua Cleopatra ni mke mwema sana kwangu. Ni tofauti na nilivyofikiria. Nilijua labda utakuwa unakasirika kama unavyokasirikaga siku zote. Lakini kama unanielewa, nitakupenda zaidi unavyofikiria.
Ah, naelewa mume wangu. Najua umetoka kazini umechoka. Asante kwa maneno yako matamu. Hata mimi nakupenda pia. Unaona hata najali.
Nashukuru. Asante.
Kajiandae basi, kaoge basi mpenzi wangu.
Okay. Yaani hapa nashangaa mpaka saa hizi Tabu hajalala. Ina maana hujasikia gari wakati naingia?
Nilimwambia usilale.
Utakuja kupata pressure. Ulijua sirudi nini?
Umeona?
Hapana, mimi nachotaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale kati yako wewe na yule msichana.
Kama kuna issue yoyote kuhusiana na mtoto, utawasiliana na mtu ambaye atakuwa yupo nyumbani na yupo na mtoto.
Siwezi kuwasiliana na Nancy. Who is Nancy? Nancy ni baby wako wewe, sio mimi.
Hayo mambo ya kusema mimi na Sheila tumepishana, sisi tukaenda huku na huku, sio sababu ya mimi kusema nimwache Sheila.
Sheila naye ana mambo kibakari mpeche bakari mpeche.
Nilikwambia siku ile kwamba kama ilivyo pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri wa sura asiyekuwa na akili. Wewe una akili.
Wewe sio mke wa ndoa. Mimi na wewe ni mtu na mwizi mwenzake.
Lucas, unasikia majibu? Ina maana mimi kwako ni mwizi, si ndio?